Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kuna habari ambayo tulizungumzia siku kama nne hivi zilizopita kuhusiana na bidada ambaye aliamua kufanya biashara ya juice, lakini mazingira ya uandaaji wa juisi zake ni kitu ambacho kiliibua mjadala mzito sana mitandaoni. Kupitia TikTok account yake bwana aliposti kuhusiana na the way ambavyo anavyoziandaa hizo juisi, ambapo kiukweli watu wengi sana hawakupenda kutokana na kwamba alikuwa akiosha miguu kwenye mabeseni ya juisi kisha anamimina juisi kwenye chupa kwa ajili ya kuuza, kitu ambacho kiliwachefua watu wengi sana, na watu wengi sana wakajitokeza baada ya bidada huyo kufanya hayo aliyoyafanya. Sasa siku hii ya leo tuna update kuhusiana na huyo bidada, ni kwamba kuna mengine tena yamekuja kuibuka. Nadhani kama ulikuwa ukumbuke, nataka nikukumbushe kwanza the way ambavyo alivyokuwa anazungumza awali, video ambayo ilileta mjadala mzito sana huko mitandaoni.
Ya wenzangu, nimeamua kuwekeza kwenye matunda, nimeamua kuwekeza kwenye juice, nimeamua kuwa mfanyabiashara mkubwa wa hali ya juu. Kama mnavyoona, natengeneza juisi nyingi. Ukinipa 200,000 yako, kama una birthday, una gradu, una nini, unapata juisi yenye quality nzuri, sio masoda soda ukumbini nini. Mimi nakuletea juisi nzuri. Masoda hayo yana maradhi, mshaambiwa kila siku hospitali, lakini hamtaki kuacha. Mimi nakuletea juisi yenye quality, yenye ubora, natengeneza juisi kwa hali ya viwango vya hali ya juu. Ukinipa laki yako tu mnakunywa mpaka mnasaza. Tena naleta ile box la popcorn. Naona kama hivyo wafanyakazi wangu wanafanya kazi kwa bidii na nalipa vizuri. Kwa hiyo kama unajua utajua kusaga juisi vizuri, hata kama hujui, mimi nitakufundisha. Juisi nyingi kama mnavyoona, kazi kama mnavyoona itakuwa inafanyika kwa utendaji wa hivyo. Kwa hiyo ukija mimi nakuelekeza, kama utakuwa hujui, nalipa vizuri. Kwa mwezi nalipa 300,000. Kama una shughuli yako na nini, wewe niunge mkono. Nimeamua kuwekeza kwenye biashara, kuwa mfanyabiashara mkubwa na mzuri mwenye umakini. Kwa karibu.
Yeah, so hivyo huyu ndio bidada ambaye inasemekana kwamba alikuwa anatangaza biashara hiyo ya juisi ambayo ameamua kuifanya, lakini kutokana na mazingira watu hawakupenda na ikaibua mijadala mizito sana, watu wakawa wamekerwa na the way ambavyo video zilikuwa zinaonekana akiwa ananawa miguu katika mabeseni ya juice na juisi ikiwemo.
Guys, kuna video moja ya trend sana huku TikTok, kwa kweli mimi sijapendezwa nazo. Yule sio ni dada, sio ni binti, lakini nikisema mdada at least anajielewa. Mimi na wasiwasi huyu atakuwa ni binti ana akili. Hivi wewe dada, sio binti, unaokoroga juisi na miguu, sio mara wakati mwingine sio unachukua maembe mabovu ndio unasagia watu juisi. Hivi unajua ni kiasi gani unaharibia wenzio biashara? Hivi unajua ni kiasi gani utaupotezea wenzako biashara zao? Hivi unaelewa hiyo? Jamani, msifumbie macho hili swala. Ripotini hizo video za udada, akaunti yake ifungiwe. Kwa sababu gani ujue? Hiyo ni biashara za watu. Kuna watu wanatembeza majuisi mtaani, watu ndo wanatembeza, wanakuta watu wamekaa vijiweni, wanauzia glasi 500, 1000. Kuna watu tayari wana vibanda hivyo vya juisi, wana ofisi kabisa za juisi. Hebu waza mtu anaona kile kitu ni kinyee kiasi gani anachojisikia. Wallahi wabillahi, mimi pia imenikata. Yaani nikisema imenikata namaanisha eh? Tunachekeaje hicho kitu?
Yeah, so watu wengi sana walikuwa wakilalamika. Hiyo ni kwa upande wa Instagram, lakini haikuwa Instagram peke yake, hata TikTok pia kuna watu walijitokeza wakiwa wanapaza sauti zao kuhusiana na kitu ambacho huyu bidada alikifanya.
Tanzania wenzangu.
Jamani, ndugu zangu, najisikia vibaya lakini nimeona niongelee tu hii video. Jamani, kuna watu mna mambo ya ajabu mno. Hivi huyo dada anatengeneza juisi, anatukorogea juisi kutumia miguu. Unaelewa? Yaani kutumia miguu, anatukorogea juisi kutumia miguu. Jamani, haujui kwamba unawaharibia biashara wenzio? Haujui kwamba unawaharibia biashara wenzio? Haujui kwamba unaharibu, yaani unaharibu heshima. Kuna watu wanatuuzia juisi mitandaoni humu. Nilivyosikia, nilivyoona hivi, nimepata kichefuchefu mno. Nimejisikia vibaya kwa sababu sisi tunanunua juisi mitaani humu tunakunywa vijana nini, lakini kwa hicho kitu ambacho umetuonesha hapo inakuwa ndivyo sivyo. Jamani, acheni vitu vya kipumbavu, mwe mnafanya vitu ambavyo vinaenda shule. Mtu na rekodi unatufanyia kitu kama hicho, wewe sawa hivyo na hivyo, lakini hatuwezi tukaelewa. Jamani, acheni mambo ya ajabu ajabu, mwe mnafanya vitu vingine ambavyo vimeenda shule.
Tanzania wenzangu.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa kutokana na hiyo basi ni kwamba leo tena kuna video nyingine imesambaa ikiwa inamuonyesha bidada akiwa na yeye anaendelea kukoroga juisi kama kawaida, kitu ambacho kimefanya watu washangae. Umeona eh? Watu wengi sana wameshangaa kuona kwamba okay, baada ya watu kukerwa na vitu ambavyo alikuwa anavifanya awali and then akawa anaendelea na leo tena kuna video nyingine tena inamuonyesha akiwa anafanya the same thing, ni kwamba watu wakaanza kujiuliza kwamba ina maana kwamba huyu dada hajachukuliwa hatua yoyote, hiki kitu ambacho anachokifanya labda ameona kwamba ni sahihi, ameamua kurudia tena, kwa sababu this time around ameweka mabarafu, ameweka mapension kwenye beseni ambayo lina juisi, akaweka na miguu umo umo, akawa anaiosha na ndimu. Umeona, alafu baadaye akachukua chupa tena akawa anamimina ile juisi kwenye chupa kama unavyoona katika video, kitu ambacho kimefanya watu tena wameibuka upya na kulizungumzia hili swala kivingine. Kwa mfano, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, ila jamani, msiwe mnaposti hizi video, zinakera na zinaharibu soko la juisi kwa watu ambao ni wajasiriamali wa biashara hiyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, hili ni tatizo la akili. Tusishangae jamani, si mnaona kabisa kwamba hata anavyomimina alengi chupa, huyo ni mwehu kabisa. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba huenda huyu dada anayefanya hivi vitu labda ana matatizo ya akili, yani hayuko sawa, hayuko timamu. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, hii hivi hana majirani wakamfundisha adabu kwa makofi kwa huu upumbavu anaofanya. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba yani kiukweli nilivyoona hizi juisi, nilivyoona hizi video hamna juisi imeniisha kabisa, ila anavyofanya huyu watu wataogopa kunywa juisi, anaharibu biashara za wenzake. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli si angeshtakiwa alafu hata angekamatwa tu azawe makofi na askari. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, huyu dada atakuwa kuna kitu anakitafuta. Kwa mtu kwamba kiukweli hebu mtutolee huu uchafu. Kwa mtu mwingine kwamba kiukweli nimeishia kunywa sijui ni nini. Nitaishia kunywa sijui ni nini. Okay, sijui ameandikaje hiyo comment, lakini ndio hicho kitu alichokiandika. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana Gea Habibu, tunaomba msaidie huyu mwehu akamatwe, anaharibu biashara za watu ambao wanafanya hizi kazi jamani, ni nini hiki? Kuna mtu amekuja kucomment hivyo, amemuomba Gea afanyie kazi hilo swala. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, juice kama hizi ndio tamu kinoma. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, nadhani alikuwa ameandika kwa masihara. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, mimi mpaka sasa hivi sijajua maana ya kufanya hivi ni nini alichokuwa anakitaka. Umeona? Kwa hiyo watu wengi sana wamebaki katika dilema, wameshindwa kuelewa kwamba huyu dada purpose ya hiki kitu ambacho anakifanya ilikuwa ni nini exactly. Lakini at the end of the day it is what it is. Ukiwa kama mdau unahisi kwamba kwa nini huyu bidada anafanya vitu kama hivi na kuposti katika mitandao ya kijamii, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.